Nikukaribisha kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha kijamii WanawakeLive, kipindi ambacho tumejikita katika kuangazia masuala mbalimbali ya kijamii, hasa tatizo kubwa la ukatili wa kijinsia ndani ya jamii yetu, lakini sambamba na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Katika kipindi cha leo tutakwenda mkoa wa Mara ambako tulifanikiwa kufanya ziara ya kuangalia changamoto kubwa inayoikumba mkoa wa Mara ya ukatili wa kijinsia ambao unasababishwa kwa kiasi kikubwa na swala zima la mila na tamaduni ya ukeketaji. Tutaangazia ni jitihada gani ambazo serikali inafanya ikishirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo. Lengo ni kuona walikuwa wapi, wako wapi na wanakwenda wapi katika kulipunguza tatizo au kulimaliza kabisa. Hivyo ni kualike uweze kufuatana nasi. Kipindi hiki kitaanza leo, lakini tutakuwa na mfululizo wa vipindi hivi kutoka mkoa wa Mara kutokana na kwamba muda ni mdogo, muda ni mchache, mambo ni mengi. Kwa hiyo nikualike sana, ninaamini pamoja na masuala mengine ambayo yako ndani ya WanawakeLive utafurahia, utaburudika, lakini zaidi sana tutajifunza pamoja. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman, karibu sana.
WanawakeLive.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia, kipindi hiki cha WanawakeLive kimejikita kwa zaidi ya miaka 10 kuangazia masuala ya ukatili wa kijinsia katika jamii yetu pamoja na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Hivi karibuni tulipata fursa ya kwenda mkoa wa Mara tukisaidiwa kwa karibu kabisa na North Mara Gold Mine Acacia, mgodi ambao unafanya kazi katika mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime. Lengo ilikuwa ni kwenda kuangalia ni kwa namna gani mila na tamaduni zimekuwa zikichangia ukatili wa kijinsia katika jamii ya Wanamara, lakini vile vile serikali ya mkoa ikishirikiana na serikali za wilaya na wadau mbalimbali wa maendeleo ni kwa namna gani wanashughulikia changamoto hii ya ukatili wa kijinsia na hasa ukeketaji. Basi moja kwa moja nikupeleke uweze kufuatilia kipindi ambacho tumefanya, ambacho kama nilivyosema leo hatutaweza kumaliza, lakini angalau sehemu ya yale ambayo tuliweza kukusanyia uweze kujionea kwa leo na uendelee kufuatilia WanawakeLive. Karibu. Adam Kigoma Ali Malima ni mkuu wa mkoa wa Mara, anatuelezea jitihada za serikali katika kupambana na ukatili wa kijinsia, unyanyasaji, ukeketaji katika mkoa wa Mara.
Ninaitwa Adam Kigoma Ali Malima, mkuu wa mkoa wa Mara na mwenyekiti, labda niseme pia mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Mara kwa nafasi yangu kama mkuu wa mkoa. Na awali ya yote, kwanza ningependa kukushukuru wewe na timu yako kwa hii fikra ya kuja kuzungumza kuhusu swala la ukeketaji na ukatili wa wanawake na watoto. Vyote vinakwenda sambamba hapo. Lakini nakushukuru sana na bahati mbaya au mzuri kwamba mkoa wa Mara una sifa hiyo, bahati mbaya, lakini bahati nzuri pia ni kwamba sasa hivi mimi na viongozi wenzangu tumejipanga sana kupambana na hili jambo. Mimi na wilaya 6 na matokeo hayo yako kwenye hizo wilaya 4. Wilaya zingine kuna matokeo madogo madogo, lakini kwenye wilaya hizo 4 ndio zaidi sana. Kwa hiyo nadhani kitu kimoja ambacho kama utakuwa umegundua ni ile nguvu kubwa, au kama anavyosema rafiki yangu Agre Mwanre, purukushani kubwa ambayo inafanywa na serikali ya mkoa wa Mara ili kupambana na hili jambo. Tumeliwekea kauli moja ya Kiingereza inasema zero tolerance, yani hakuna uvumilivu wa hili jambo, wa zero, yani hamna kulivumilia, kulikubali, hata kulichekelea, hakuna. Masuala ya ukeketaji na unyanyasaji wa wanawake na watoto mkoa wa Mara kwa muda mwingi umekuwa unaenda bila kufuatiliwa. Kwa hiyo tumeamua, nilipokuja mimi nilisema hili ni jambo ambalo ni zero tolerance, na nashukuru kwamba na wenzangu wamechukua hiyo kama ni kauli mbiu yetu ya namna ya kupambana na ukeketaji na ukatili kwa wanawake na watoto.
Wilaya ya Serengeti ni moja kati ya wilaya zinazosumbuliwa sana na ukeketaji. Hapa tunaye mkuu wa wilaya Mheshimiwa Nurdin Babu.
Mbaya sana miaka miwili iliyopita mitatu ilikuwa tatizo hili ni kubwa sana. Lakini baada ya kuanzia 2006, 2007 na 8 kidogo tatizo hili tulikuwa tunashirikiana sana na wa NGOs ambazo ziko hapa kama AMREF na vituo vyetu vya Nyumba Salama na Hope Girls katika kuhakikisha kwamba wanatusaidia kukemea na sisi kama serikali kuwasaidia kuhakikisha kwamba mambo hayo hayafanyiki. Tulikuwa tunafanya mikutano mbalimbali kwenye vijiji, kwenye kata mbalimbali kuzungumza na wananchi. Lakini pia kuwaeleza kwamba hayo mambo ya ukeketaji ni sawa, ni mila, lakini yamepitwa na wakati sasa. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa mifano mingi sana ili watuelewe, waache mambo hayo. Lakini bado still wanaendelea kukeketa watoto. Kwa mfano mwaka 2017 18 tulipunguza kwa kiasi kikubwa karibu 60% ya ukeketaji. Kwa hiyo tulibakisha kama 40%. Lakini mwaka huo 2018 mwishoni hapo katikati mwezi wa 12 wakaanza tena swala la kukeketa. Lakini hatua zimechukuliwa kubwa sana na serikali kushirikiana na jeshi la polisi, lakini tumeshirikiana vizuri sana na mahakama, tumeshirikiana na afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri na halmashauri kwa jumla. Kwa hiyo tumedhibiti sana hali hiyo, lakini tumechukua hatua za kuwafunga baadhi ya mangariba. Wengine wamepigwa miaka 5, wengine miaka 8, na ushahidi upo kabisa. Na mimi juzi nilikuwa na magereza kutembelea wafungwa na mahabusu wa kiume, lakini nimekwenda kwa wanawake, nikawa nauliza mmoja mmoja, wewe umekuja kwa kosa gani? Anaambia mimi nimekuja nimefungwa kwa sababu nilikuwa ngariba wa ukeketaji. Kwa hiyo tumechukua hatua hizo kama serikali ya wilaya kuhakikisha kwamba jambo hili linakwisha kabisa. Lakini wananchi wa wilaya hii, au niseme wa mkoa wa Mara, swala la ukeketaji kwao ni kipaumbele.
Hakuna asiye na elimu. Nasema kama kuna watu wamepewa elimu every day, kwanza ni wazee wa mila wenyewe wanaoishika mila hii
Kabisa. Na bado wanahitaji
every day. I acknowledge every day. Hakuna taasisi itakuja hapa itoe elimu hawaiswaiti wazee wa mila, na wao ndio sasa wanaopoweka dawa, vifaa vinalala kwao, vifanyiwe tambiko kidogo, waviwekee dawa, wabariki kesho, mpaka muda, siku na muda wanapanga wao hao hao ambao mnakaa nao kwenye vikao vyote.
wazee wa mila, na wao ndio wanabariki, wanapanga wazee vya semina.
Panga. Nani utaniambia leo hajui swala hili? Mnapanga, wanakwenda wanafanya. Elimu iko ya kutosha na confirm, nimehudhuria elimu nyingi, mashuleni zinatolewa, kwenye jamii zinatolewa, klabu mbalimbali zimeanzishwa, taasisi zipo, vijana wanakwenda Masanga wanapewa. Every day tunaongea kuhusu swala hili. Almost kila mtu information imemfikia.
WanawakeLive.
Mtazamaji, unatazama kipindi cha WanawakeLive, kipindi pendwa cha kijamii ambacho kinashughulikia masuala mbalimbali ya ukatili wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake katika jamii yetu. Tuko katika kipindi ambacho tulikwenda mkoa wa Mara tukiwezeshwa kwa karibu kabisa na North Mara Gold Mine Acacia kwa ajili ya kuangalia ni kwa namna gani ukatili wa kijinsia unashughulikiwa katika jamii ile, lakini vile vile ni kwa namna gani wadau wa maendeleo wanashughulikia wakishirikiana na serikali. Kwa hiyo nikualike uweze kuendelea kusikiliza sehemu ya yale tuliyoweza kukusanyia. Karibu.
Lakini kuna baadhi ya wazee wengine wanabishana, wanasema hapana, hili hatuwezi kukubali watoto wetu wasikeketwe. Wengine lakini, au tuseme robo tatu katika wazee wa mila bado hawajaingia kwenye hilo liwaingilia kabisa. Kama kwetu hapa kabisa kuna mama wawili waliwahi kufungwa ni miaka 5 tu wakaajiriwa, na hao wamekisaaja swala hilo kama ile. Na wengine mwaka tuseme mwaka chana ule ule ambaye tulikeketa wamu ambaye ilipita, Sisi hapa tulichukua hatua ya kupeleka mangariba kama 20 na kitu kwenye shirika hili la Masanga, na hao tunaona wameacha.
Takwimu mimi nilikeketa watoto 680.
Ulikeketa watoto 680.
680.
Kwa hiyo wazee wamesema hii koo itakeketa huu mwaka. Maandalizi yanaanza lini?
Sisi hatujui bado hawajatuambia wazee wa kimila.
Mpaka wazee waseme.
Ndio wanasema wazee, sisi hatujui.
Tunasema kwamba jamani, msipeleke mabinti kufanya nini? Kukeketwa. Lakini wengine wanabisha, mtoto wangu, mtoto wangu. Hii ndio sasa. Sasa wewe ukikutwa na serikali sauri yako. Watu tulifanya ukikutwa na serikali ni kwako mwenyewe. Usiseme sisi wa mila tunafanya nini? Tunalazimisha. Sisi tunaamua kila mtu uhuru wake kabisa, kwamba sisi tunasema mabinti yetu wasikeketwe, wasomeshe.
Wakikamatwa na serikali shauri
Sauri yake mbele yake, lakini asitai kwamba sasa mila wafanya nini?
wamehusika.
Wanahusika huko.
Ukeketa.
Ndio tuliwapa kabisa hata tahadhari. Hata mngaliba akikamata sema mimi walifanya nini? Walimwambia hiyo ni juu yake.
Tumemsikia mzee wa mila, tumemsikia Ngariba. Bado kazi ipo. Serikali ikishirikiana na wadau wa maendeleo, kazi inahitajika kufanyika. ACACIA NORTH MARA GOLD Mine ni miongoni mwa wadau wakubwa ambao wako katika mkoa huu wa Mara wakifanya kazi kubwa na nzuri ya kupunguza ukeketaji au kuumaliza kabisa.
Ukeketaji unamnyima kwanza haki mtoto wa kike, kwa maana kwamba hawezi kufanya maamuzi juu ya mwili wake. Alafu pia wakati ukeketaji unapotokea unaingilia taratibu za maisha ya shule, kwa maana kwamba unakuta kwamba hawezi tena kuconcentrate au kufocus kwenye masomo kwa sababu anakuwa ni kama mgonjwa kwa muda. Ukeketaji unafungua tangazo la kwamba huyu binti yuko tayari kwa ajili ya kuolewa. Kwa hiyo ni kama tangazo sasa inakuwa katika mahali hiyo, na tayari katika mtizamo wa binti mwenyewe na jamii yenyewe inatambua kwamba binti akikeketwa tayari yuko tayari kuchumbiwa. Kwa hiyo katika hali hiyo inafanya kwamba yale maisha mengine endelevu ya upande wa elimu na upande wa maisha yake yanakuwa yameingiliwa. Kwa hiyo hana maamuzi katika hilo. Kwa hiyo kwa ujumla inakuwa inamnyima haki ya maisha yake na kujiendeleza. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba wanaojishughulisha na swala hili tuna umuhimu wa kuwasaidia, kuwasupport. Tunawasupport in kind na pia tunawasupport katika mahitaji yao ya msingi ya pale kwenye hizo center, na kama vile nyinyi ambavyo mmejitokeza na kuweza kuzunguka katika maeneo ya vijiji hivyo. Upande wa mtoto wa kike sisi pia tunasaidia upande wa elimu, kwa sababu tumejenga mashule kadhaa ya msingi na ya sekondari katika vijiji vinavyotuzunguka. Na tulifanya hivyo makusudi kwamba yaweze kusaidia kuleta mwanga wa elimu, na hiyo inawapatia pia nafasi, fursa watoto wa kike ambao wanapata nafasi za kwenda katika shule hizo. Lakini katika wakati huo tukaongeza support ya program inaitwa Can Educate. Hii Can Educate program inawapa nafasi na kipaumbele zaidi watoto wa kike ambao wanakuwa wanatoka katika familia zenye mazingira magumu, ambao hawawezi kuendelea na shule, wazazi hawana uwezo. Kwa tunawapa nafasi ya kuwasupport ili wanapopata elimu waweze kupata mwanga wa kuweza kukataa mila na desturi ambazo hazistahili.
Moja kati ya kazi nzuri sana iliyofanywa na ACACIA NORTH MARA GOLD Mine ni kujenga shule nzuri zenye hadhi pamoja na kuwapa elimu watoto wa kike na wa kiume kufahamu masuala haya ya ukeketaji.
Hiyo mila kwa kweli inatuathiri sana. Kimfano kama vile binti ukiwa umeenda huko kabla yani hujakeketwa, sasa ndo maandalizi yenyewe. Kimfano kama una shangazi zako, bibi na majirani wanakushawishi, wanakuja wanakuambia kuna hela sijui nini, mambo mengi. Hivyo ni vishawishi ambavyo vinapelekea sisi kama mabinti kukeketwa, au wanatusi matusi ambayo sio, ndio yanapelekea sisi kama binti kukeketwa. Kusema kweli hilo jambo sio zuri. Mimi kama mimi nilikuwa sipendi, ila shangazi zangu ndo walipitia, wanakuja na hela wananipa, wanakuambia kwamba ukikeketwa tutakupa vitenge, tutakupa hela, ndo utakuwa binti kamili katika mila yetu ya Kikurya. Ndo ikapelekea mimi kwenda kukeketwa huko.
Mama nikawa namwambia eti Tulishafundishwa na Twaweza klabu. Akasema hivi, nikamwambia hivi iko huko Masanga. Akaniambia hivi, chukua virago vyako uende huko Masanga. Nikawa nikiondoka alinifuata ndani akasema hivi, bora ukubali tu, utaenda wapi? Ikabidi nikubali, lakini nilikubali kwa shingo upande. Saa zingine namwambia ila mama hujafanya vizuri kuniambia hivyo. Tena niambia hivi, wewe unakubali sasa unakataa. Nikamwambia hivi nimekubali kwa shingo upande. Tena akaniambia hivi, chukua virago vyako uende. Tena narudia niambia hivi, utakeketwa tu ukatai.
Ukeketaji una madhara makubwa. Kwanza kabisa, unaweza ukavuja damu nyingi kusababisha hadi kifo. Na kingine, msichana akishakeketwa katika haya maeneo inapelekea kuolewa haraka na katika umri mdogo, na akijifungua katika umri mdogo anaweza kusababisha madhara makubwa, anaweza akafa, hauna kile kiumbe kilichoko tumboni kikafa.
Kwa kipindi hichi cha tohara, mimi changamoto nyingi sana zilinipata. Mimi ambacho niliweza kukifanya ili kuepukana nazo, kwanza nilijiamini kama mimi mtoto wa kike na haki zangu kuzitetea. Nilienda Masanga kwa sababu nilikuwa nataka kufanyiwa ukatili wa kijinsia ambao ni ukeketaji. Kwa kuwa mimi nilikuwa sipendi kukeketwa, nikaomba msaada, nikaenda Masanga.
Mimi ningependa kusema kwamba mgodi wa Acacia kuna mambo mengi sana ambayo umeyafanya huku shuleni kwetu. Kitu cha kwanza ni kuinua shule yetu, yani kuwa na muonekano mzuri. Sasa hivi ukiangalia kuna madarasa yapo kule mapya mapya yale, na ili jengo ambalo tumekaa sasa hivi, huu ni mgodi wa Acacia ndio umefanya haya mambo. Lakini zamani tulikuwa tunasomea kwenye hayo madarasa ambayo yako hapo hivi yamejipanga tu kilaini hivi, hayana muonekano mzuri. Kwa hiyo mgodi huu umetuwezesha sisi na wanafunzi wenyewe mazingira ya shule yetu kuonekana, na kila mtu anatambua kwamba sasa hivi Bwiregi ni shule. Sasa vile vile mgodi wa Acacia umeweza kuleta elimu ambayo inatusaidia sisi kama sisi. Kuna shirika la Search for Common Ground ambalo ndo linathaminiwa na mgodi wa Acacia. Hilo shirika linakuja hapa shuleni na sisi ndo, yani sisi tunahusika, na mimi mwenyewe ni member.
Mgodi wa North Mara, yani mgodi wa North Mara umetusaidia sana, hasa kuimarisha kiwango cha elimu kwa watoto wa kike. Umetusaidia kutujengea bweni liko hapo nyuma nyuma. Sisi limetusaidia sana sisi watoto wa kike kujisiri pale ambapo tungekuwa tunatoka hapa nyumbani tunafanya pale mikazi ambayo inatupelekea muda mrefu, afu kiangalia huku umeme kidogo ni shida, lakini hapa mgodi wa North Mara umetusaidia sana, umetuwekea mabweni, unatukeep busy sana. Tukitoka huku yani kwenda tu kujifanyia usafi wako na kusoma, yani umetusaidia sana, kiwango chetu cha elimu kimepanda juu kwa wasichana.
WanawakeLive.
Mtazamaji, unaendelea kufuatilia WanawakeLive, kipindi pendwa kabisa na bora cha wanawake Tanzania ambacho kimejikita katika kuangazia masuala ya ukatili wa kijinsia katika jamii, lakini na uwezeshaji wa wanawake na wasichana katika jamii yetu. Unafuatilia kipindi ambacho tumekifanya mkoa wa Mara, mkoa ambao inasemekana una ukatili mwingi sana dhidi ya wanawake na wasichana, mkoa ambao inasemekana wanawake wamekosa thamani katika jamii zao. Lakini serikali ipo, wadau wa maendeleo wapo, wakifanya jitihada na bidii ya kuhakikisha tunapunguza au kuondoa kabisa aina mbalimbali za ukatili wa kijinsia, hasa mila ambayo ni ya ukeketaji. Basi endelea kufuatilia sehemu ya vipindi ambavyo tumevifanya katika mkoa huu wa Mara ili kwa pamoja tuweze kujifunza na kuona ni namna gani tunapunguza tatizo au kulimaliza kabisa. Tuendelee na kipindi.
WanawakeLive.
Mtazamaji, hii ni WanawakeLive. Kama nilivyokuambia, tutaendelea kuletea mfululizo wa vipindi hivi kutoka hasa mkoa wa Mara, lakini na imani leo umeweza kupata kitu. Umesikia kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa akiwa anasema wamejizatiti vizuri kabisa kuhakikisha ukeketaji ni zero na ukatili wa kijinsia ni zero katika mkoa wa Mara, akishirikiana vizuri kabisa na wakuu wa wilaya, lakini pia watendaji wa serikali, jeshi la polisi, dawati la jinsia, maendeleo ya jamii, wako vizuri, wamejipanga vizuri. Tayari tumesikia.
Wengine wameshachukuliwa hatua za kisheria, wamefungwa na nini. Hayo yote ni katika jitihada za kuona kwamba tunapunguza vipi tatizo la ukatili wa kijinsia au kulimaliza kabisa mkoani Mara. Lakini naamini kwa kuwa tunaangalia kupitia WanawakeLive na maeneo mengine ambayo kuna matatizo ya ukatili na unyanyasaji katika jamii. Kwa hivyo mimi ni kuahidi tu kwamba endelea kufuatilia WanawakeLive. Tulioyakusanya mkoa wa Mara ni mengi sana. Bado mkuu wa mkoa bado ana mengi ya kuongea, wakuu wa wilaya bado ana mengi ya kuongea, vituo vile ambavyo vinapokea watoto nyumba salama bado wana mengi, au ndio hata hatujawagusa. Wazee wa mila na mangariba wana mambo mengi kweli kweli. Hakika watoto wenyewe wale wanaokeketwa, wanafunzi tuipita mashuleni, hakika mambo ni moto, mambo ni mengi, lakini muda ni mdogo. Ila endelea kufuatilia WanawakeLive, utaendelea kujionea zaidi na zaidi. Kwa sasa tunaendelea na WanawakeLive tukiangalia segmenti zingine.
WanawakeLive.
Ili kuweza kupunguza au kuondoa tatizo la ukatili wa kijinsia kwenye jamii, tulikubaliana pamoja, wewe unaifuatilia kipindi na sisi, kwamba lazima tuwaandae vijana hawa, watoto wetu ambao wanakuwa kizazi cha baadaye, kiweze kukua kikielewa masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tuna programu ambazo tunazifanya mashuleni kwa ajili ya kuzungumza na vijana, wanaelewa vipi kuhusu ukatili wa kijinsia na maeneo mbalimbali. Na hivi karibuni katika safari yetu ya mkoa wa Mara pia tulizunguka katika shule mbalimbali tukisikia wao wanajua nini kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia, hasa ukeketaji, lakini pia masuala ya hedhi salama, ambapo tunakuwa na pedi kwa ajili ya kuweza kwanza kutoa elimu ya hedhi salama, lakini pia kuzigawa kama zawadi. Na hapo ndipo tunapozidi kuwashukuru North Mara Gold Mine ambao waliweza kutusaidia kwenda na pedi au taulo za kike kwa ajili ya kuzigawa. Na hapa pia tungependa kukaribisha kampuni mbalimbali ambazo zinaweza kuchangia watu binafsi kutoa pedi ambazo tunapokwenda kule mashuleni tunakwenda nazo, tunatoa elimu ya hedhi salama na tunawagawia watoto wetu, hasa shule za vijijini. Ilikuwa ni furaha sana, nilifarijika sana kwenda na pedi katika zile shule za vijiji vya mkoa wa Mara.
WanawakeLive.
Hii ni WanawakeLive, na moja kati ya programu zingine ambazo tunafanya ni kuwasisitiza wanawake, kuwahamasisha wanawake kwamba ni vizuri tukajiandaa kujisimamia kiuchumi. Zama zile za kutegemea mume zimepitwa na wakati, hali ya maisha imekuwa ngumu, hawa kina baba wenyewe hali pia imekuwa tete. Kwa hiyo lazima tushirikiane kunyanyua uchumi wa familia. Lakini pia sasa hivi kumekuwa na reti kubwa ya kutelekezwa, unabaki na watoto huna cha kuwapa. Kwa hiyo ukiwa umekaa tu kutegemea huyo mume alete au baba watoto alete, inakuwa ni shida, na hiyo inawapata wanawake wengi sana. Hivyo tuna kitu kinaitwa Mwanamke Piga Kazi. Humu ndani unajifunza vitu mbalimbali ambavyo vitakusaidia kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo hapa tuna darasa katika ofisi zetu, lakini pia tunasisitiza popote pale ulipo, fursa ni nyingi sana, ukiamua kuziona utaziona. Hapa kwetu tunakukaribisha ukitaka kujifunza vitu mbalimbali, vipo ambavyo unaweza kujifunza, ili mradi uhakikishe wewe kama mwanamke, wewe kama mama, wewe kama msichana, wewe kama binti unajisimamia kiuchumi. Ni Mwanamke Piga Kazi ili uweze kuchangia uchumi wa familia, uweze kujisimamia wewe kama wewe.
Kwa hiyo tunaposema batiki, neno batiki ni neno lenye asili ya kutoka Indonesia. Linamaanisha kitendo cha kulemba juu ya kitambaa kwa kutumia mshumaa, then kuweka rangi za batiki. Na rangi hizo za batiki zinaitwa batiki kala au vati dye. Sawa? Hiyo ndio inaitwa nini? Batiki. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo kwamba batiki, maana neno hilo batiki ni kitendo cha kulemba juu ya kitambaa kama ambavyo kimelembwa hapa na mshumaa, then kimewekwa rangi unazoziona hizi. Hiyo ndio nini? Batiki. Okay, baada ya kuona batiki sasa tunaangalia pia, tutajifunza kitu kinaitwa printing. Kuprinti ni neno la Kiingereza pia. Nadhani kuprinti ni kama kuzalisha kitu. Yani ni sawa sana kukopi na kupaste, kuprinti. Labda sijui nitumie lugha gani kwa Kiswahili ni kuchapa, uchapaji. Kuprinti ni kuchapa. Lakini kuprinti ni kama ambavyo Nadhani unaona huu muhuri, sawa? Napochukua mshumaa huku, sawa, na kupiga muhuri kwenye kitambaa na print, sawa, na print, lakini na print kwa kutumia nini? Mshumaa. Au na chapa kwa kutumia nini? Mshumaa. Lakini printing inayotaka kuongelea ni printing ambayo tunatumia rangi tupu. Tunatumia vifaa ambavyo vinaitwa screen printing.
WanawakeLive.
Wadada Center ni programu yetu nyingine ambayo inawagusa wafanyakazi wa majumbani, mahali ambapo mimi kama superwoman nimeanzia kazi ya nyumbani. Kazi ya nyumbani ni kazi, kazi ya nyumbani ni ajira ambayo inaweza ikakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni wewe tu ukiwa na maono, ukiwa na mawazo, ukiwa na vision, unaweza ukafika mbali. Kwa hiyo mimi najivunia kuanzia kazi ya nyumbani. Hata wewe dada unayefanya kazi ya nyumbani usibweteke, weka malengo yako, hakikisha unafika mbali. Kwa hiyo tunayo programu ambayo tunatoa elimu kwa wafanyakazi wa majumbani waweze kufanya kazi zao kwa weledi, waweze kujenga malengo yao, waweze kufika mbali, waweze kuwa ma superwoman kama Joyce Kiria au hata zaidi ya. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana katika programu yetu, wadada mnaohitaji mafunzo, mnaohitaji ajira, mabosi mnaohitaji wafanyakazi wa ndani, Wadada Center ndio sehemu haswa ya kupata mfanyakazi mzuri anayejitambua, anaweza kufanya kazi zake vizuri. Lakini pia kwa upande mwingine, wale ambao hawawezi kwenda kufanya kazi za nyumbani kwa sababu ya majukumu na mambo mengine, hawezi kwenda kukaa nyumbani kwa mtu kufanya kazi. Vile vile kwa mwaka huu tumeongeza kipengele cha Wadada Center ambao wanahitaji kwenda kufanya kazi madukani, mahoteli, kwenye migahawa, maeneo mbalimbali, supermarket. Tunawafundisha vitu mbalimbali ambavyo pengine wamevikosa, ndio maana wako majumbani hawana kazi. Kwa hiyo tuna darasa hilo, tunawakaribisha wale ambao wanataka kujifunza. Kwanza ujifunze uweze kuelewa kwa nini huna kazi, kwa nini uko nyumbani, unakosa ujuzi gani, unatakiwa kuwa na maarifa gani. Vitu kama hivyo vinaweza vikakufungua na baadaye ukaziona fursa, au ukapata ajira kupitia hapa, au wewe mwenyewe ukaendelea kujiajiri. Kwa hiyo Wadada Center sasa hivi ina wafanyakazi wa majumbani, lakini pia ina wafanyakazi wanaoweza kufanya kazi katika mabiashara mbalimbali.
WanawakeLive.
Kipekee tunawashukuru sana ACACIA NORTH Mara Gold Mine ambao wao ndio wamekuwa wa sapoti wakubwa kabisa wa safari yetu ya mkoani Mara. Kwa muda mrefu sisi wote wadau wanatamani WanawakeLive mnakaa tu Dar es Salaam, Dar es Salaam. Tunawaambia gharama kwenda mikoani ni gharama. Kwa hiyo Acacia wameweza kutugharamikia kwenda katika mkoa wa Mara kufanya vipindi ambavyo tumesema kuanzia sasa tutakuwa na mfululizo wa vipindi kutoka mkoani Mara kuona changamoto za wanawake na wasichana wa mikoani hasa vijijini. Kwa hiyo Acacia asanteni sana. Lakini tunawashukuru sana Matvilla Beach Hotel ambayo iko wilaya ya Musoma. Asanteni kwa sapoti kubwa. Tunawashukuru sana Goldland ambao wako wilaya ya Tarime Hotel, asanteni sana. Tunawashukuru sana Giraffe Hotel ambao wako wilaya ya Serengeti. Mwisho kabisa niseme shukrani za dhati kwa serikali ya mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara, Mheshimiwa Adam Malima, asante sana kwa ushirikiano wako pamoja na viongozi wenzako wakuu wa wilaya ya Serengeti, Nurdin Babu, asante sana, wilaya ya Tarime, Mheshimiwa Luoga ambaye kwa sasa haupo, tunakushukuru sana. Lakini pia wilaya ya Butiama, dada yangu Ana Rosi, asante sana kwa ushirikiano mkubwa sana. Wilayani Musoma, kwa kweli tunawashukuru sana. Tuendelee kuwa pamoja, endelea kufuatilia WanawakeLive uweze kujionea kazi nzuri ambayo inafanyika mkoa wa Mara, ambayo tumeweza kuidokumenti vizuri kwa ajili ya kuelimisha jamii, kujifunza na kuondoa changamoto mbalimbali ambazo zinaikumba jamii yetu. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Bye bye.